Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuna utaratibu wa kukutana na vyombo vya habari. Leo ni katika mwendelezo wa kukutana na vyombo vya habari, tukiwa leo tuna leta kwa jamii matokeo au jamii fahamu kuhusu mradi wa shule bora. Mradi wa shule bora ni mradi ambao ulianza mwaka 2021. Ni mradi wa miaka 5 mpaka 2027. Unafadhiliwa na Waingereza kupitia kampuni yao, shirika lao UKAID. Mradi huu unaenda kwenye mikoa 9 ya Tanzania bara. Mradi huu unahusu mambo kama manne hivi. Unahusu mambo ya kujifunza, unatoa vitu vya kujifunzia, lakini mradi huu ni jumuishi. Sasa labda shule bora ni nini? Shule bora, tukisema shule bora ni ile shule ambayo ina vitu vyote ambavyo vinamwezesha mwanafunzi kujifunza, mwalimu kufundisha vizuri na mambo mengine. Kimsingi Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia tuna miradi mingi ambayo inagusa mambo kadhaa. Mojawapo, kama mnavyoelewa, Wizara ya Elimu sisi tunatoa elimu, tunatoa ujuzi kuanzia elimu ya awali, ya msingi, sekondari, vyuo vya ufundi hadi vyuo vikuu. Tuna miradi mbalimbali ambayo tumeianzisha ili kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujifunza. Kwa hiyo shule bora ni moja ya mradi ambao umetusaidia katika kuboresha mambo mengi, hasa kuanzia elimu ya awali, msingi na sekondari. Nafikiri mtapata mengi ambayo yatawasilishwa na waratibu wa mradi. Asante sana. Kama mnavyojua, wizara tuna mambo mengi tunayafanya. Na haya mambo ili jamii yafahamu, tunahitaji ushirika na wahariri wa vyombo vya habari. Wahariri wa vyombo vya habari na waandishi wa habari kwetu ni platform nzuri ya kufikisha elimu kwa jamii na jamii itambue mambo makubwa ambayo yanafanywa na serikali. Sasa hivi wizara yetu iko kwenye mageuzi makubwa ya elimu, kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari mpaka vyuo vikuu. Tuna programu nyingi ambapo moja programu tuko kwenye kujenga serikali imejenga madarasa ya kutosha. Madarasa lazima yawe na walimu, lakini walimu lazima wawe na ujuzi wa kutosha. Sasa Wizara ya Elimu tuna mpango mmoja unaitwa MEWAKA. Wale walimu ambao wako kazini tunatoa elimu endelevu ambayo itawasaidia waendane na wakati wa sasa hivi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwa waandishi wa habari muweze kutufikishia mambo mazuri ambayo yanafanywa na wizara ili na wananchi wajue serikali yao inafanya mambo gani. Maeneo ambayo yanaboreshwa na mradi huu, kwanza ni kuhakikisha kwamba wale walimu ambao wanafundisha wanakuwa na ujuzi sahihi wa kutoa elimu ambayo inatakiwa kwa wanafunzi. Cha pili, wale wanafunzi ambao wako kwenye hizo shule wanakuwa na mazingira mazuri ya kujifunzia, pakiwepo kuna vifaa stahili, kuna madawati, kuna vyoo, kila kitu kinakuwa, madarasa mazuri na vitu vya namna hiyo. Mafanikio ni mengi. Mojawapo ya mafanikio ni pamoja na kutoa elimu kwa walimu zaidi ya 60,000, lakini wanafunzi wengi wamefaidika ya kutusaidia mpaka mwaka 2027 mradi huu tutakuwa nao, na ni mradi ambao utatumia dola pesa ya Kitanzania kama bilioni 271. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nchi kama nchi tutafaidika. Utasaidia kucomplement juhudi za serikali ambazo serikali inazifanya katika kutoa elimu bora kwa kila mwananchi.
Huo umetaja madarasa, kuna takwimu.
Naitwa Mwalimu Lawrence John Sanga, ni mratibu wa mradi wa Shule Bora kutokea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mradi huu umejielekeza katika kuimarisha ubora wa ujifunzaji na ufundishaji na ujifunzaji katika elimu ya msingi na awali, lakini pia umejielekeza zaidi hasa katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni eneo la ujifunzaji. Katika eneo la ujifunzaji ni kuhakikisha kwamba mazingira ya kujifunzia shuleni yanakuwa salama na watoto wote wanapata haki sawa ya kushiriki katika ujifunzaji. Eneo la pili ni eneo la ufundishaji. Katika Ufundishaji ni kuona kwamba walimu wanaandaliwa, wanawezeshwa na mazingira ambayo yatawafanya waweze kutoa elimu inayostahili kwa wanafunzi kila katika makundi yote. Na eneo la tatu ni eneo la jumuishi ambalo ni kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wenye mahitaji mbalimbali, kama mahitaji maalum, watoto wanaotoka katika mazingira ambayo mazingira magumu, wanapata fursa ya kupata elimu. Kuhakikisha watoto wote wanapata elimu iliyo haki, iliyo sawa na haki. Lakini la eneo la mwisho ni kuimarisha mifumo ya ufundishaji, mifumo ya usimamizi wa elimu, mifumo ya kuhakikisha kwamba elimu inasimamiwa katika namna iliyokuwa bora ili kuleta tija. Na hayo ndio maeneo makubwa matatu manne ambayo yamejikita kutekeleza katika mikoa 9. Lakini sambamba na eneo hilo la maeneo hayo manne, pia mradi umejielekeza pia kuiwezesha serikali kupata kutekeleza mradi wa kulipa kulingana na matokeo katika sekta ya elimu EPFR. Katika mradi huu ambapo wako wabia mbalimbali wanafadhili katika mradi huo ikiwemo SIDA Canada, SIDA pamoja na sasa hivi tuna mradi wa GP na wenyewe wameingia kwenye mradi huo wa EP4R. Kwa hiyo ni mradi ambao mkubwa unaleta hela nyingi katika sekta ya elimu. Kwa hiyo Shule Bora inajaribu kuwekeza huko kuhakikisha kwamba serikali inapata fedha zaidi katika kupitia utekelezaji huo mradi, ambazo hizo fedha zitatumika katika kuimarisha changamoto mbalimbali katika sekta za elimu ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya shule. Mradi wa Shule Bora tuna mambo makubwa kama nilivyosema, hayo mambo manne. Moja ni kutoa elimu na kuhamasisha jamii kushiriki katika kuchangia na kushiriki katika maendeleo ya elimu kwa watoto, kwa mfano wenye mahitaji maalum, kuwezesha kuhakikisha kwamba watoto wale wanatambulika, wanafahamika kwa walipokuwa na wanashiriki katika ufundishaji. Maana ukitoa elimu ya kutosha na kuhamasisha jamii wakashiriki, inakuwa ni jambo moja kubwa ambalo limewasaidia. Hili tunatekeleza. Lakini la pili, inaweka vile vile mazingira ambayo watoto wanaandaliwa tangu elimu mwanzoni. Tunaweka mazingira ya utayari, kuandaa watoto katika utayari ili waweze kushiriki katika ufundishaji. Lakini la tatu pia ni kuandaa walimu wenyewe, kutoa mafunzo endelevu, kuwafanya ambao waweze kushiriki na kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi elimu stahiki.
Labda Tanzania ni kubwa, lakini kuna maeneo gani ambayo labda mnafikiri mmeyapa kipaumbele kutokana na baadhi ya sehemu kuonekana ziko nyuma zaidi kulinganisha na maeneo mengine, ikiwepo Mtwara na maeneo mengine kama ya huku Rukwa huko wanakuita wapi?
Ni kweli Tanzania ina mikoa 26. Mradi huu haujajikita katika mikoa yote 26. Umeanza na mikoa 9 ambao ni mkoa wa Dodoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Singida. Katika hii mikoa 9, na hii mikoa imechaguliwa kwa moja katika kwa kulinganisha vigezo mbalimbali ambavyo serikali pamoja na wadau wa maendeleo tulikaa tukakubaliana. Maeneo ambayo yaliangaliwa zaidi kwanza ni kuangalia uwiano wa walimu katika shule hizo, pia ufaulu, kiwango cha ufaulu katika mikoa hiyo, lakini pia uliangalia uwepo wa miradi mingine ya namna hiyo katika mikoa.